Salatul Fajr Madina, mtu mmoja bonge la mtu amekuja na short pants, anaingia msikitini na amevaa kijisinglet, afu ana kitambi bonge la freezer, yupo uchi. Nilijiuliza katika nafsi yangu, huyu anaweza akaenda mahakamani namna hii? Anaweza akaenda kituo cha polisi namna hii? Hawezi. Hii ni ishara imani imeshuka, kama alivyozungumza khatibu wiki iliyopita. Ni ishara imani imeshuka, hamna imani. Je, huu uvaaji gani huu? Na ndio jana nimekwenda kuiona. Jana na swali la asiri msikiti mmoja Kariakoo, baba amevaa kanzu, amemvisha mtoto bangili za ushanga. Waislamu mnakwenda wapi? Nakwambieni haya, mtoto wa kiume mdogo amemvisha ushanga, kamvisha ushanga na ana singlet yule mtoto. Waislamu, adabu gani hii? Adabu gani? Mnaswali kweli? Hapana, swala haipo hapo. Sasa hizi ni miongoni mwa alama za kiyama Mtume alizosema kwamba mtawaiga Waislamu. Mtoto wa kiume anavaa kikuku mguuni. Wakati natembea mwezi mzima niko kule, ukienda katika mall, katika maduka, ukikutana na watoto wa kike, watoto wa kike wengi hivi sasa show na fashion iliyoingia mjini ni kufuga kucha. Nyie mliooa waangalieni wake zenu. We kama hujaoa jiangalie mwenyewe kwanza. Mwanamke anafuga kucha, kucha zinakuwa kama za kunguru, kibombobombo. Huu ni uchafu. Hivi ni kweli mwanamke ambaye amefuga kucha anapokwenda kustanji, anastanji sawa sawa, kinyesi kinaondoka chote? Hakitoki, na kama kinatoka kinabakia kwenye kucha. Waislamu kucha, kucha. Ukiacha kucha za kubandika zilizowekwa chocolate. Na wallahi ninakwambieni, wallahi huyaamini haya, subiri ufe kaburini. Wallahi kama umeoga, umetawadha, sehemu yoyote haijapata maji, wallahi itachomwa na msumari wa moto kaburini. Wallahi naapa, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sunan Abi Daud.